Asante na karibu tena katika channel yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Baada ya msanii Diamond pamoja na Zuchu kuweza kutengana, basi mambo mengi sana yameweza kutokea, ikiwemo Mama Dangote akiwa anahusisha kuwa Zari huenda akarudiana na msanii Diamond Platnumz. Mama Dangote aliongea wazi kwenye mitandao ya kijamii na kufunguka kuwa Zari amekuwa moja kati ya wanawake bora zaidi kwa sababu anaona namna ambavyo anawalea wajukuu wake Tiffah pamoja na Nillan, na hivyo basi alitamani zaidi kuwa Zari angekuwa mkwe wake moja kwa moja. Lakini pia kuna story ambayo Mange Kimambi aliwahi kutupa kuhusiana na Mama Dangote. Unaambiwa Mama Dangote kati ya mwanamke ambaye alikuwa akimkubali zaidi, ambaye aliwahi kuwa na mahusiano na msanii Diamond, basi ni mwanamama Zari the Boss Lady. Na mpaka sasa hivi unaambiwa mwanamke ambaye ana mawasiliano mazuri na Mama Dangote basi ni Zari. Na ukitizama kwa makini utaweza kuona mara kadhaa msanii Diamond Platnumz anapokwenda kule nchini South Africa, basi upendo wa dhati ambao Zari anamuonyesha ni kama vile hakuna kitu chochote kilichotokea baina yao, ni kama vile hawakuachana, na wanawaonesha watoto wao wawili upendo, lakini pia wanapokuwa pamoja basi wanajifanya kwa watoto wao kuwa bado upendo upo. Sasa hilo ni swala kubwa zaidi ambalo Zari ameweza kulisikia kwenye mitandao ya kijamii, na siku ya leo ameamua kumjibu Mama Dangote baada tu ya kuweza kumtaja yeye kupendelea kuwa kama mkwe wake. Na Zari the Boss Lady tukumbuke wazi kuwa aliwahi kutoa sababu ambayo ilimpelekea yeye pamoja na msanii Diamond kuweza kutengana. Ilikuwa Diamond ana tabia ya kutembea na maex zake, yani watu ambao amewahi kuachana nao basi anawarudia kwa siri siri na wanatembea naye. Sasa Zari aliwahi kufunguka na kusema kuwa mwanadada Hamisa Mobetto alikuwa ndo chanzo cha mapenzi yake pamoja na Nasibu kuweza kuvunjika, kwani kipindi ambacho yupo na msanii Diamond Platnumz mara kadhaa amekuwa akimkamata na wanawake tofauti tofauti kwenye simu wakiwa wanawasiliana, wanakutana hoteli, wanamaliza mambo yao. Lakini baada tu ya kugundua kuwa Diamond ana mahusiano ya siri na mwanadada Hamisa Mobetto, basi ikapelekea Zari the Boss Lady kuweza kushindwa hilo penzi na kuamua kuondoka kabisa na kutengana na msanii Diamond Platnumz, ingawa walikuwa tayari wameshafanikiwa kuzaa watoto wawili Tiffah pamoja na Nillan. Lakini baadaye Zari the Boss Lady aliweza kumlipizia msanii Diamond kwa kutembea na Peter wa P Square, na msanii Diamond alikuja kufahamu na akakasirika kweli kweli, lakini unaambiwa Zari alifanya ili mradi tu kuweza kulipiza kisasi chake. Sasa hiyo ilikuwa ni sababu kubwa ambayo ilisababisha Zari pamoja na Diamond kuweza kutengana. Sasa siku ya leo baada tu ya Mama Dangote kuweza kumtaja kwenye mitandao ya kijamii kuwa alitamani sana yeye Zari angekuwa mkwe wake, kwani ndiye mwanamke ambaye alikuwa akimkubali zaidi, lakini pia malezi ambayo anawalea wajukuu zake, basi ni mwanamke ambaye ni bora kwa mtoto wake ambaye ni Diamond Platnumz. Siku ya leo mwanadada Zari ameamua kujibu baada tu ya kuruka live kupitia ukurasa wa Instagram na kuweza kujibu na kusema kuwa yeye pamoja na msanii Diamond Platnumz watabaki kuwa mtu na mzazi mwenzake, kwani wamezaa tu watoto wawili, lakini pia kwa sasa hivi hawana mahusiano ya kimapenzi kwa sababu Zari ana mpenzi wake mpya ambaye ni Shakibu. Tumeshashuhudia mara kadhaa Diamond pamoja na Shakibu wakiwa na ushikaji mzuri sana, lakini pia hapo nyuma unaambiwa Diamond pamoja na Shakibu walishawahi kuwa marafiki wa karibu zaidi, na Shakibu alivyoona Diamond ameshindwa kuwa na mwanadada Zari, basi yeye akaamua kujiingiza. Lakini unaambiwa Shakibu anaishi nyumbani kwa Zari na hana kitu chochote hapo ndani, na ndiyo maana kuna siku kama tunakumbuka ilikuwa ni birthday party ya Tiffah na msanii Diamond alifika kama kumfanyia surprise Tiffah. Hakutoa taarifa za aina yoyote, bali alimwambia tu Zari. Lakini Zari kosa ambalo alilifanya ni hakumwambia mpenzi wake ambaye ni Shakibu. Sasa baada ya Diamond kuweza kufika pale, Shakibu alikuwa hana taarifa kuwa Diamond atafika.
Nyumbani kwake. Sasa akakasirika sana na kuamua kubeba virago vyake na kuondoka. Lakini baadaye Zari akaamua kumsema kwenye mitandao ya kijamii kuwaondoka, kwani unaweka nini mezani? Kwamba sasa baada ya kusema swala hili basi ikatuthibitishia wazi kuwa Shakibu ni mtu ambaye anaishi kwa Zari na analelewa na anatumia kila kitu cha Zari ikiwemo magari yake, lakini pia nyumba ambaye anakaa ni nyumba ya Zari, ni kama vile kibenteni Zari anakilea, kwa sababu ukimwangalia Shakibu ni kama vile wanaendana endana marika na watoto wa Zari ambao wale wakubwa wa kiume. Sasa baada ya swala hilo kuweza kutokea, mwanadada Zari aliwahi kuandika kwenye mitandao ya kijamii kuwa una wivu na msanii Diamond, lakini Diamond anawalea watoto wake vizuri, lakini pia wewe hakuna kitu chochote ambacho una put in the table. Sasa baada ya swala lile basi Zari aliweza kumwambia Shakibu kuwa yeye akihitaji kurudiana na msanii Diamond Platnumz basi ni dakika 0 anaweza kurudiana naye, kwani msanii Diamond amekuwa mara kadhaa akiomba nafasi hiyo. Sasa baada ya swala hilo kuweza kutokea na Mama Dangote kuweza kuongea maneno hayo, basi ikaweza kututhibitishia wazi labda huenda na Zari anatamani sana kurudiana na msanii Diamond Platnumz, lakini isivyo kawaida siku ya leo ameweza kukanusha swala hilo kuwa yeye pamoja na msanii Diamond wataendelea kuwa mtu na mzazi mwenzie na hawawezi kabisa kuweza kurudiana, kwani msanii Diamond aliwahi kumfanyia mambo mengi sana machafu huko nyuma na hahitaji kabisa kuweza kurudiana naye, ni kama vile atakuja kuendelea kumpa stress hivi na wabaki tu kuendelea kulea mtoto. Sasa Mama Dangote limemchapa kwa usoni, kwani ni mtu ambaye alifikiri au alidhani kuwa Zari atakaposikia taarifa hizo basi atafurahishwa, lakini pia atafanya maamuzi yaliyo sahihi, kwa sababu Mama Dangote amekuwa akitamani sana Zari pamoja na Diamond waweze kurudiana, kwa sababu watoto wa Zari na Diamond ambaye ni Tiffah pamoja na Nillan, basi ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii utaona Mama Dangote amekuwa akiwapenda sana wale watoto, lakini pia akimuomba mara kadhaa Zari kuwa wafike Tanzania ili mradi aendelee kuwa karibu na wajukuu zake. Sasa baada ya swala hilo kuweza kutokea, Zari ameweza kukanusha na kusema kuwa hawezi kabisa kurudiana na msanii Diamond, na hayo maneno ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii basi yaweze kukoma mara moja, kwa sababu yeye ana mahusiano yake. Ni kama vile watu wanamchafua mtu ambaye yupo naye katika mahusiano ambaye ni Shakibu, na hivyo basi ametaka sana watu waendelee kukaa kimya na wala wasimuhusishe na swala lolote linalomuhusu msanii Diamond, kwa sababu yeye pamoja na Diamond ni mtu tu na mzazi mwenzie. Sasa amemtaka Mama Dangote basi aache kuota ndoto za mchana, kwa sababu yeye pamoja na msanii Diamond wataendelea kulea mtoto wao na wala si mambo mengine ambayo yataweza kutokea hapo mbeleni. Sasa hilo ni swala kubwa ambalo Zari ameweza kuliwasilisha siku ya leo, kwani msanii Diamond amekuwa akitamani sana kuweza kuwa naye katika mahusiano, lakini pia Mama Dangote amekuwa akitamani Zari kuwa mkwe wake wa moja kwa moja. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, ama ciao.